Mimi nikirudi Nairobi nikapatana na mabasi kama 100. Nikaangalia moja ni Nareda High School, ingine hapo nikaona ni Kisumu High, ingine hapo sijui Kodere Boys, ingine hapo nikaona Homa Bay Girls, ingine hapo nikaona Siaya High School. Nikashindwa kwani kuna drama festival hapa kwetu? Nikaulizia, nikaambiwa hakuna drama, drama bado. Nikauliza iko michezo, michezo hakuna. Nini inaendelea hii mabasi yote ya mashule? Nikaambiwa iko mkutano inaitwa Kuzimio ya kurusha mawe kule Nyeri. Ile watu wa kurusha mawe ati wanakuja waseme kuna mkutano ya watu wa Mount Kenya. Wameweka tent, wameleta mabasi mingi. Sasa mimi nikauliza, mbona ulete watu wa huko mbali na unahadaa wa Kenya huko na mkutano hapa wa Mount Kenya? Hawa watu wamejua hakuna wafuasi wao katika hapa mlima, na kwa sababu wamejua hiyo maneno, sasa wanajaribu ati wakikuja mikutano wanaleta watu ati ionekana iko na watu, na wamefunzwa kupiga makofi. Sasa wanajaribu kupiga makofi, lakini mkutano hakuna mtu ya hapa. Na mimi ningeuliza Inooro na Kameme, edeni hiyo Kuzimio hiyo inaibiwa ya Nyeri, enda uhoji mtu na hii lugha tunaongea ya hapa kwetu, umuulize kohana atia, haki ya nani huyo mtu atakutupia mawe? Juu wengi hawajui kuhana atia ni kusema nini, na hawajui hata salamu za hapa kwetu. So kama unafanya mkutano ya Mount Kenya useme ni ya Mount Kenya, fanya na watu ya Mount Kenya. Kama unajua hauna wafuasi, fanya mkutano kwenye uko na wafuasi. But more importantly, sisi kama Hustler Nation tunakemea ile kitendo wanafunza watu wafuasi wao kurushia viongozi wengine mawe. Sisi kama mahasla tumesema hawa wazazi wametulea vizuri, tutafanya siasa ya nidhamu na siasa ambayo si ya mawe, ya kuuza sera. And we have made a deliberate decision as the Hustler Nation that these campaigns are going to be peaceful, because Kenya is more important than even the votes we are canvassing for. And therefore we are going to do dignified politics, dignified campaigns, because the people of Kenya hawataki fujo, wanataka mtu auze sera, na akiuza sera wanunue hiyo sera.